Hii ni Bongo Connect na hii ni time nyingine tena, niko na AD Plus Mnyama mwenyewe. You are welcome brother and this is Bongo Connect.
Thank you so much Samba. Na leo moja kwa moja tunapenda sana kuwashukuru watazamaji wa Bongo Connect kwa support yenu sana, na tunapenda kuwaahidi kitu kimoja kwa yule mtazamaji wa kwanza ambaye ataangalia video mwanzo hadi mwisho na baadaye ata comment, tutampa comment ya kwanza kabisa tutampatia vocha ya buku.
Connect, yeah. Yes. Kwa comment ya kwanza kabisa
Cha kufanya tu anapo comment anatume na namba yake ya simu, tunamtumia yes, vocha ya buku, aendelee kupeluzi mambo ya mtandao na aendelee kuweka na bado ya kutosha mzee.
pale chini. Yes. Aendelee kuruka na bando lake au vipi bana? So hiyo ni moja kati ya kitu kizuri sana kutoka Bongo Connect. Unapokuwa wa kwanza kabisa, utaruka na vocha yako ya buku. So usisahau kucomment hapo chini, ukicomment hapo chini na usisahau kuweka namba yako ya simu. So AD Plus Mnyama, tukiachana nayo mambo ya vocha and vitu vingine, leo bana, tunaona mawifi zake Esma wa zamani, ma ex wifi wanaita hivyo, wamekuwa na ukaribu sana na Esma this time, ambacho bwana Simba inasadikika yuko single, maana ielekeleki bwana.
Yeah. Yeah. Bwana Samba, ujue mtandaoni sasa hivi kumenuka, yaani mtandaoni sasa hivi kuna waka moto. Unajua ni juzi yes, Tanasha Donna alikuwa na posti sana picha baada ya kuachana na Diamond, ana posti picha ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wakaanza kuchoka, watazamaji, mashabiki wake wakaanza kumwambia wewe Tanasha, vipi umekuwa poet, yani umekuwa someone who compose a poem umekuwa ni mtu ambaye unatengeneza tengeneza mashairi na kuendelea.
Yes. Yeah. Yeah.
Basi Tanasha akawajibu, unajua akajibu wagazi wa sasa sio poet tu, now I am motivator.
Yeah. Yes.
Mzee wa motivation. Kwa hiyo ni public speaker nowadays. Tanasha amebadilika, amekuwa ni mtaalamu, amekuwa motivator, anatoa habari, anashawishi, ana empower women.
Amekuwa motivator.
Kuna posti moja ameitoa juzi, anasema anaelekea kuwa empower women, anataka wanawake wawe na wanawake wana namna fulani ya kujiamini na kuweza kujieleza mbele ya watu. Naona hii ni baada ya kuona kwamba amekuwa kama kivuli kwa Diamond kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo yeye anaamini, lakini pia ni kweli yeye ni mwanamke ambaye amefanikiwa kuwa anaweza akawa motivate wanawake wengine, na kikubwa alichofanikiwa yeye ni moja pia ya kutoka na Simba, ni mafanikio yake nadhani pia moja kati ya dream.
Yeah. Yes, mafanikio makubwa kwa sababu ukikaa na mtu kwa muda fulani, wanasema ukikaa na ndege na aina fulani unaona unapata tabia fulani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna vitu amejifunza kutoka kwa Diamond.
Kikaa karibu na uwaridi.
Amekaa na simba hata kama yeye alikuwa ni ndege mzuri au alikuwa ni maua ya kupendeza, sasa ana usimba fulani hivi. Kwa hiyo si umeona sasa hivi Tanasha Donna ameanza kuwa anajipromote sana.
Asa anasema fulani. Anaona ana bendi.
Ana bendi, anajipromote, anapiga mziki, anafanya nini, ana promote akaunti yake ya YouTube ambayo inaitwa Tanasha Donna, ana promote mziki wake.
Yeah.
Lakini
Ameibuka na followers wa kutosha kutoka kwa Chibu.
wakati Tanasha Donna analukaluka huku Bongo bwana, mambo yamekuwa moto. Ni mawifi bwana, Esma Platnumz.
Mawifi tena. Lakini Esma nadhani wale wote ni marafiki zake tu kitambo.
Unajua Esma kama Esma alikuwa anamkubali sana Mobeto, yani katika nature yake, uhalisia wake mkubwa sana.
Ila urafiki umerudi hapa kati.
Unajua wanasema
Aje, mbona hata Wema naona kama alikuwa anamkubali.
Wema anamkubali, lakini kutokana na interview kipindi kile yuko Dodoma, nani wapi Kigoma kule, alisema kwamba hata Diamond alikuwa anamkubali sana Wema, lakini Wema alionyesha kwa namna moja au namna pili kumsnitch kupitia simu, kutoa siri za simu zile.
Yes, of course, yeah, nishawahi kusema. Yeah.
Lakini akasema Tanasha Donna, unajua Tanasha Donna ni kati ya wanawake ambao wamefight sana. Unajua mtu anaweza kuwa na fight lakini haonekani kama amefight.
Yeah.
Tanasha Donna kuonekana kama ana fight ni kazi, lakini kupitia mtandao alikuwa na posti sana kazi za Bwana Simba na nini, lakini kwa namna moja au nyingine ndio hivyo.
Yes.
Esma tumeona sasa hivi yupo karibu sana ese, karibu sana na Wema Sepetu, wakiingia Twitter, wakiingia Instagram wana chat sana, lakini pia Tanasha nani huyo huyo Esma tumeona pia yupo karibu sana na Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto na Esma wana urafiki fulani.
Wana chat nini na nani Hamisa.
Wanasema Tanasha Donna wakati kuna Diamond Platnumz amekaa muda mrefu sana, lakini hawajaonyesha kwamba wana urafiki na Tanasha Donna na Esma, japokuwa ni mtu na mawifi.
Yes, of course. Hivi unahisi urafiki wa Esma na wanawake wa Diamond hii inaweza ikachangia bwana Simba kupasha kiporo?
Mambo ya kupasha kiporo.
Unajua ile sister amekuja na mtu wako wa zamani anapiga piga sana story ile. Ah, sister.
Anakuja home nini, anapiga nini?
Hapo sister anaweza kukushawishi ujue, ah blaza, unajua shemu yule, wifi yule.
Sister anakuja kwanza, mdogo wangu uko wapi? Niko nyumbani, ndo nimetoka labda tukisha wapi.
Eh, na safari zetu unajua maisha yanabadilika.
Nikukute hapo hapo bwana. Sema hapo.
Simba bana ametoka safarini, ametoka tu kisho wapi.
Tukisha. Sasa hivi sio kama ile
Ndio safari mmetoka Tegeta Tandale.
ile unatoka kwa mguu kutoka sijui Tandale kwenda wapi studio kule Mbagala, alafu unafukuzwa nani producer anambia toka.
Nenda studio Mbagala. Nyosha osha vyombo.
Unaosha vyombo, mambo ya kwa ujini ya kupiga piga deki nini.
Sasa hizi unatoka Turkish, ukirudi unamkuta Esma yuko na wifi yako Hamisa, wanapiga piga story pale.
Wamekaa ndani wanakunywa juisi, wafanyakazi kama kawaida wametulia ndani pale.
Yule bwana na mate yake yule amkute Esma nani Hamisa sebleni story na Esma, au hawana zile story sana za kutembeleana mpaka home.
Yaani short, unajua kama nilivyosema Diamond wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti kabisa.
Lakini pia hata hawa kina Hamisa wamepiga hatua mzee.
Now the man is star. Ni kweli wamepiga hatua, lakini ukikompare kwa ukijaribu kumlinganisha na Diamond Platnumz, sasa hivi Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko busy sana. Unajua sometime unasema Diamond Platnumz asilimia karibuni 70 ya shughuli zake sasa hivi zinakuwa zime be arranged, yani zimepangiliwa na management.
Mm. Mm. Yeah.
Yani kusema masaa 2 kwa siku utatangaza bidhaa ya Cola Paints, masaa nusu saa labda utatangaza, au masaa 2 utatangaza habari ya Pepsi, masaa 2 utaenda kufanya kazi studio, masaa 2 utaenda kuoga sijui, masaa 2 utaenda kupanda ndege, unaenda sehemu fulani.
Mm. Mambo ya Pepsi sijui nini. Mm. Mambo ya familia tena hapo.
Ukitoka pale masaa 2 bado kuna muda wa kusalimia familia zake na kwenda kwa mama bado.
Muda wake ule anapataga watoto.
Kwa ule muda wa kusema amekuja mchepuko wa zamani nani akumbushie kipolo, mimi naona aisee kwa sasa hivi kwa Diamond.
Ah, blaza, kuna macho yale yanaitwa, yani hata uwe bize vipi na kazi unaweza hey, hapana aisee, kazi ile wifi.
Lakini yani kwa Diamond kwa sasa hivi, kwa sababu licha tu hivyo vitu, unajua ukishakuwa star bwana, hivyo vitu vinakuja kwa sababu ukiwa kwenye airport utakutana na vile vitu vingine.
Ni vitu vya kawaida of course. Mm.
Ndio maana sasa hivi jamaa anasema wewe kumbuka juzi wakati kwenye video yetu, kama ndugu mtazamaji hujaangalia video yetu, angalia pale kwenye Bongo Connect, angalia video inaonyesha Diamond akiwa anahojiwa.
Au, unakutana na wenzako kwenye ndege.
Video ni ndefu kidogo, inaonyesha mwanzo hadi mwisho. Kuna sehemu Diamond alisema kwamba mimi bwana, warembo wananipenda sana. Yaani aliongea kwa jeuri kwamba mimi warembo wananipenda, yani wananipenda.
Mambo ya watoto. Mbona?
Yule msanii ambaye zamani tulikuwa tunamuita Domo, Domo si nani Bakuli, shape, leo hii anaitwa handsome dunia ya Afrika nzima yani.
Unajua kipindi hicho mnaita bakuli. Sasa hivi anaitwa lips denda.
Ndio unajua jeuri ya pesa. Hakuna yani ukiwa na pesa sio hata kama una sura kama nani, kama Bakuli.
Ah, pesa za kutafuta.
Au kama una sura kama Chopeko. Mzee unajikuta tu mzee wanakuita handsome. Bwana
Pesa bana inabadilisha, asikwambie mtu.
pesa inabadilisha sana ndugu yangu Samba yani.
Ah, kweli bana naona. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unajua wifi anaweza, yani Esma ana nguvu sana. Ana nguvu pia ya kumshawishi Diamond akarudiana na mwanamke wake. Anaweza zile blaza blaza.
Sidhani kivile kutokana kama nilivyosema kwamba wala nguvu ni ndogo, nguvu inakuwepo kama labda sister anakupa hela ya matumizi, lakini wewe una show umekutana na mtoto nani mrembo kutoka Rwanda huko ndani ya unaenda Turkish
Masista zetu hawanaga nguvu hiyo bana. Blaza blaza sister. Unataka afu kipindi hicho unataka umtambulishe kwamba sister na kuna wifi yako mpya nakuletea stories za zamani.
kuna hiyo unamuonyesha tu picha sister, ona chombo hiki unanikumbushia mara nini mambo ya zamani vipi. Kwa hiyo Diamond labda kama kusema kwamba kama anaweza akarudiana na wasanii au watu maarufu wa zamani, ni kwamba atarudiana nao,
Unahisi kati ya Wema na Esma na nani na Hamisa ni yupi ni rahisi kwa Simba kurudiana naye?
inafuatana na mtazamo. Kwa mfano, kwa mtazamo kama Diamond atakuwa na mitazamo, kuna mitazamo miwili.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako nguvu ipo wapi?
Kama Diamond atakuwa na mtazamo wa kulea familia, basi kati ya watu ambao anaweza kwa namna moja au nyingine akarudi nao ni Zari pamoja na Hamisa.
Umeruka mbali. Umeamua kuruka na ndege kwenda kwa Madiba.
Zari, ni the South Africa huko.
Sawa.
Lakini kama Diamond atasema sasa mimi kwa sababu nina watoto wengi, natafuta sasa mwanamke ambaye nitakuwa nakula naye bata kwa kipindi hiki ambacho dada Wema hatujajua kwamba yuko namna gani.
Anaamua kutafuta ambaye hana kizazi sasa.
Sijasema hivyo kwa sababu bado
Si mimi mwenyewe sijasema kwamba madam hana. Yaani
hatujafika, hatujawa madaktari ndugu yangu.
kwamba ifike sehemu tu kwamba nitafute mwanamke ambaye tusizae.
Kwa sababu Wema hadi sasa hivi hana mtoto, ina kwamba hana interest ya kuwa na mtoto.
Afu nafikiri kama angemuoa Wema ingesaidia kidogo, yani kwa sababu Wema mambo ya kuzaa kidogo inaonekana changamoto.
Hataki, ni kama mtu ambaye hataki.
Hasa kama hataki kitu kimestack.
Huwezi ukajua.
Blaza amesema kitu kimestaki mwenyewe. Si ameshaongea.
Amesema kitu kimestaki, ashakuongea.
Mbona ameongea? Ameongea kwa nini mimi hata pale ukimsikiza alisema kwanza, alisema alikata utumbo, hiyo moja.
Aha.
Alafu pili alisema mambo ya kizazi kidogo yanamsumbua sumbua na nini, ila kuna dokta wa nje alimwambia kuna matibabu aliyapata kwamba ndani ya mwaka huu 2020 akifuata masharti ambayo amepewa ya vyakula na vitu vingine inawezekana akapata mtoto.
2020 ndio.
Kwa hiyo anahitaji mtoto, ila kuna vitu bado haviko poa. Kwa Simba kwa sababu tayari ana watoto, anaweza akamchukua madamu akaendelea kula bata, kwa sababu yule bwana na yeye kama ambavyo anasema atakuwa hali bata sasa, maana anazaa sana, yani wanamtegea tu saizi.
Yani na wale watu ni wajanja sana. Unajua ladies, wanawake ni watu wajanja sana. Sasa wanawake, kwa sababu Simba wakati ana struggle kipindi kile yuko chini, hakuna mwanamke anayetaka kumzalia kama tulivyosema zamani.
Blaza wewe usilete masiara wewe.
Lakini leo hii Simba Simba sasa hivi ana pesa, kila mtu anatamani azae naye.
Kuna kitu tuzae, tunazaa nini?
Yaani mtu anajua kabisa, nikishazaa na huyu sasa chapaa itakuwepo, mtoto atasoma vizuri na nini.
Sasa hatari sana. Asante sana mtazamaji wa Bongo Connect. Kama kawaida mtu wa kwanza basi fresh na namba zako chini pale utachezea vocha yako ya buku. Hii ni Bongo Connect, mimi naitwa Samba, niko na AD Plus Mnyama. Asante sana.